A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulihil amin Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tuendelea darasa yetu katika mwezi huu wa Dhulhijja, na leo tunazungumzia sharafu baitillahi alharam, utukufu wa mji mtukufu wa Maka, utukufu wa msikiti wa Maka, utukufu wa Alkaaba. Kaaba ni nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nyumba tukufu, lakini nyumba kongwe na ya zamani. Na pale Alkaaba ndio qiblatul muslimina, ndio mwelekeo wa Waislamu wote dunia nzima. Salatan lillahi almustahiqu, kwa ajili ya kuabudiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye mwenye sifa njema. Waislamu wanapokwenda Maka watambue kwamba sehemu ile ni sehemu kongwe na ni sehemu ya zamani, ni sehemu ya tangu na tangu, lakini ndio mwelekeo wa Waislamu wote duniani. Salatan lillahi almustahiqu, kwa ajili ya kuabudiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeye mwenye haki ya kuabudiwa. Lakini pia baitun yusawi sufufa almuslimina amatan, ndiyo sehemu inayolinganisha safu za Waislamu wote duniani. Mji wa Maka ndio sehemu inayolinganisha safu za Waislamu wote duniani. Fatasawa ilaiha alghaniyu walmasbuqu, huwa sawa wanapokuwa katika mji wa Maka, matajiri, maskini, wote walingana pale. Hakuna utajiri wa mtu, utukufu wa mtu, labda yeye mweupe sana, huyu mweusi sana, hana thamani, huyu ana mali, huyu ni bora. Pale hakuna habari hizo, bali watu wote uwiano wao, ulingano wao unakuwa ni sawasawa. Fatasawa ilaiha alghaniyu walmasbuku, wanakuwa sawasawa, matajiri wanakuwa sawasawa na maskini, wote wanavaa shuka nyeupe, wote walivyo ndivyo walivyo wengine, na kila mmoja amefika pale kwa ajili ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala na kutekeleza moja ya nguzo za Uislamu, na ndio nguzo ya tano na nguzo ya mwisho katika Uislamu. Lakini pia baitun qiblatu masajid al-ardi kulliha, pale Maka ndio mwelekeo wa misikiti yote duniani. Sisi Waislamu misikiti yetu yote inaelekea Al-Kaaba. Popote msikiti duniani ulipo, basi umeelekea qibla kwa maana ya Al-Kaaba. Sisi misikiti yetu haikukaa kihorera, huu unaelekea mashariki, huu magharibi, huu kusini, huu kaskazini. Hapana, bali Maka ndio mwelekeo wa misikiti yote duniani. Baitun qiblatu masajid al-ardi kulliha, ndio mwelekeo wa misikiti yote iliyopo katika ardhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini innama wudia bil ikhtiyari llahi al-atiq, hakika pale ilipo Al-Kaaba imewekwa kwa chaguo lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mtukufu. Hakuna mtu alipendekeza kwamba Al-Kaaba iwe mahala hapa, bali uwepo wa mahala hapo Al-Kaaba basi ni khiari ama chaguo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baitu wada'ahu Allahu wasata al-ardi, na alipoweka pale Al-Kaaba ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndipo katikati ya dunia. Sehemu iliyopo Al-Kaaba ndipo katikati ya dunia. Kwa hiyo Alhaj ama hujaj alipokwenda Al-Maka, basi ajue amefanikiwa ama amebahatika kufika katikati ya dunia. Liyadura nnasu haulahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka pale katikati Ili watu wazunguke Alkaaba hiyo katikati, hata almunafiki, hata wanafiki pia, ama wanafiki pia na wenyewe wao wamezunguka Alkaaba. Baitun lahu sharafun wa makanatun aliya. Pale Alkaaba ni sehemu ambayo ina nafasi ya juu na ina utukufu wa juu. Huwezi kulinganisha sehemu yoyote duniani utukufu wake, ubora wake, thamani yake na pale ilipo Alkaaba, bali pale ilipo Alkaaba ndio baitun lahu sharafun wa makanatun aliya, ndio sehemu ambayo ina matukufu ya juu, ina thamani ya hali ya juu kuliko sehemu zingine. Fashtaqa ilaihi qalbu lmumini walfasiq, lakini ufika mahala mioyo ya watu waumini mafasiki wanatamani wafike mahala pale. Waumini watamani wafike pale kafanya ibada, lakini hata mafasiki pia watamani japo wakaone pale Maka Alkaaba ikoje, msikiti wa Maka ukoje, kwa sifa na uzuri wanazosikia kwa baadhi ya mashehe, baadhi ya wanazuoni, baadhi ya television zinazoeleza, baadhi ya watu watamani wafike pale wakaone thamani yake, uzuri wake, walinganishe na yale ambayo yanazungumzwa na yale ambayo pia wanayosikia. Lakini waumini watamani na wao waende maskini wakamche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mahala pale. Ndugu zangu, pale Maka habari zake hazielezeki. Ni sehemu ambayo kuna mambo mengi pia ya kihistoria. Pale Maka kuna makamu Ibrahim, kuna sehemu ambayo aliyosimama Nabiullah Ibrahim alayhi salatu wasalam, lakini pia nyayo yake ilibaki na mpaka sasa ipo pale, na wale wanaokwenda hija wanafika pale kuhudhuria makamu Ibrahim, wanaona sehemu ambayo Nabiullah Ibrahim alayhi salatu wasalam alipokanyaga mahala pake katika mji wa Maka. Ndugu zangu, tutakwenda tunakupeni bil ijazi, japo kidogo kidogo tuzungumze utukufu wa Maka, lakini pia fadhila za hija, ili walau kuwashajiisha watu wahakikishe kwamba walau mtu anaweka kidogo kidogo fedha yake ili akamzuru pia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mji wa Madina. Pia unapokwenda Maka ni vizuri ama ni muhimu kufika katika mji wa Madina kwenda pia kumzuru Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kufanya ibadati mbalimbali, auradi mbalimbali, adhkari mbalimbali katika msikiti wa Maka ambao ndio msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa yako mambo mengi na mazuri ambayo tutakuleteeni kidogo kidogo ili kupeana ilmu walau kwa mukhtasar, kila mmoja ajue umuhimu wa hija, kwa nini tunakwenda kuhiji na tunapata faida gani. Si wajinga watu ambao wanaacha majumba yao, wanaacha wake zao, familia zao, wanatupa gharama zao, si jambo dogo. Kwa kufanya hivyo, hata kwa akili ya mwanadamu ya kawaida tu utagundua kwamba hili jambo ambalo wanaliendea Waislamu katika mji wa Maka ni jambo kubwa. Kwa hiyo inshallah tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nasi atufanyie wepesi katika kutekeleza ibada hizi ili kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wabillahi wali salihin, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.